Sasa si ungeenda jamani, maana si unajua hapa wachawi ni wengi, na ndio maana natakaga twende gesti.
Halafu na wewe Tumpe, una bwana mwingine nini? Hapa wa kuogopwa ni mume wako tu, na mume wako mwenyewe yuko porini, anarudi siku isiyojulikana. Sasa kwa nini tusijiachie? Au unanisaliti? Sema kama una kabwana kengine, sawa? Maana sikuelewi. Ndiyo kwanza nipo hapa kwa masaa 3 unanifukuza. Unamuogopa nani?
Mimi simuogopi mtu, ila si unajua mambo ya uswahilini, nahofia watu wasije kushtukia na wakampa taarifa mume wangu. Ndiyo maana mimi natakaga twende gesti, ila wewe ndio unang'ang'ania kweli hapa.
Hilo ndiyo tatizo la kuto kusoma. Yaani watu weusi ni shida sana. Ukiambiwa guest house, basi tafasiri yake hiyo ni nyumba ya wageni. Sasa mimi na wewe ni wageni wa kutoka mkoa gani? Halafu maisha ni magumu siku hizi. Sawa? Yaani nilipie guest na wewe nikupe hela. Sasa mimi si nitafilisika Tumpe.
Fanya uende bwana, maana nahisi mwili wangu unasisimka. Sijui nini kinataka kutokea leo.
Wewe utakuwa bado hujamaliza hamu, bado una kichupa. Yaani kuna kamshawasha bado unako. Ndiyo maana kamwili kanasisimka. Mimi mwenyewe sijachoka wala nini. Tunaweza kuendelea na show Tumpe. Nani tena nagonga? Mkusanya hela ya taka au sungusungu wanakudai hujalipa?
Hata sijui nani. Nani mwenzangu?
Mimi hapa mume wako, fungua haraka.
Mbona kama nimesikia vibaya? Amesema mume wako au amesema TANESCO? Maana masikio yangu yanachenga-chenga kwa mbali.
Ni mume wangu jamani. Umeona sasa? Ndio maana nakwambiaga twende gesti. Jamani, mume wangu mimi ana hasira namjua. Yaani sijui nini kitatokea leo. Atakatwa mtu kichwa hapa. Na hapa hamna hata sehemu ya kujificha jamani. Mimi leo nitafanyaje? Hebu nipe mawazo basi na wewe jamani, tufanyeje?
Mawazo gani nitakupa jamani Tumpe? Unaishi vipi na mume wako bila mawasiliano? Anawezaje kurudi hivyo ghafla ghafla kama umeme uliokatika na kurudi? Jamani, sasa leo hivi itakuwaje? Mbona umalaya unataka kunitokea masikioni?
Oh, wewe nani upo kwenye nyumba yangu?
Ah, blaza, mimi ni fundi, nilikuja kutengeneza mambo muhimu kwenye nyumba. Kuna vitu vilileta changamoto.
Fundi? Fundi umekuja kutengeneza nini hapa wakati mimi mwenyewe mwenye nyumba sipo? Yaani mimi nahangaika maporini hadi napata ajali kwa sababu ya kumtafutia mke wangu, alafu wewe nakukuta ndani kirahisi.
Ah, kwani mimi mke wako nimemfanya nini bro? Mimi sijafanya kitu.
Eti unaniambia fundi? Sasa leo utachagua kitu kimoja, nikutoe kwa raia wakupige kama mwizi kwa sababu umeingia ndani kwangu bila ruhusa, au kitu kingine uchague nikufanye kama ulivyomfanya mke wangu.
Ah, we braza, bora waniue, lakini siyo kutaka kunifanyia hayo mambo ya kishenzi wewe. Waite tu waniue.
Oh, umechagua kufa eh? Jamani, mwizi! Mwizi!
He, yani kumbe bro uko serious. Wewe unadhani kufa ni jambo zuri kaka? Mimi niko lazi tumalizane, nifanye nilichomfanya mkeo.